Utukufu na heshima
Vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili.
Inua mikono yako mwambie uliacha,
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka,
ukashuka kutukomboa.
Wastahili Yesu. Mwambie tena, uliacha,
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka,
ukashuka kutukomboa.
Wastahili Yesu. Paza sauti mwambie, wastahili Yesu. Inua sauti yako mwambie, wastahili Yesu. Imba tena, wastahili Yesu. Wastahili. Oh Baba, wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili.
Wastahili,
Hallelujah.
wastahili Yehova, wastahili Mungu wetu, wastahili kuabudiwa na kila mwenye mwili. Sante kwa ajili ya siku hii. Sante kwa ajili ya wakati tena ambao umetupa kibali kuingia nyumbani mwako. Sante kwa rehema zako na neema, maana hakuna aliyetoa kitu kwako ukamkaribisha nyumbani mwako. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu tena. Karibu Bwana, jihudhurishe. Karibu Bwana, ujifunue. Wewe ni Mungu ujifichaye. Sema na kila mmoja uliyemchagua kusema naye leo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Mungu akubariki. Mungu abariki Praise and Worship kwa huduma nzuri. Huduma nzuri. Hallelujah. Tunaendelea sasa na ujumbe wetu ule mzuri, namna ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Namna ya kuzitoa baraka kule rohoni alafu unazileta mwilini, yani kuwa dhahiri. Unafanyaje baraka zitoke kwenye ahadi ili ziweze kutimia? Kwa sababu Biblia inasema hivi, baada ya kuokoka unaitwa mwenye haki, na mwenye haki huishi kwa imani. Thank you. Mwenye haki huishi kwa imani. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu takuwa haina furaha naye. Maana yake nini? Kuna mahali unaweza kuishi kwa imani, kwa sababu imani ni kutarajia, lakini kwa imani kuyafanya mambo unayotarajia yawe bayana. Sasa unajua, yanapochelewa kutimia, ahadi zinapochelewa kutimia, Ghafla unaweza kusita sita, unaweza kuingia mashaka ya kumwamini Mungu wako. Biblia inasema hapo hapo Mungu anakuwa hana furaha na wewe. Sasa unajua tunafanyaje kuzitoa baraka kutoka kwenye ahadi, yani rohoni, na kuzileta kuwa dhahiri kwenye maisha yetu? Hili ndio jambo ambalo tutakuwa tunaendelea kujifunza. Inawezekana utakuwa unatusikiliza kwenye YouTube, kwenye Facebook, TikTok, LinkedIn, mitandao ni mingi. Lakini kumbuka kwamba kuna maisha ambayo unaweza kuishi kwenye ahadi ambazo hazijatimia. Na wengine huwa wanaishi kwa namna hiyo mpaka naondoka duniani ahadi hazijatimia. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu aliahidiwa kuwa taifa, uzao wake watakuwa kama mchanga, kama nyota za mbinguni. Lakini kumbuka, katika kuchelewa chelewa Ibrahimu alijichanganya mpaka kakapatikana ka Ishmaeli. Kwa nini? Unajua ahadi, Mungu akasema no, huu sio mpango wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wangu uko pale pale kwa Isaka. Toa Mungu, nataka tujifunze namna ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Nilisema baraka kabla hazijatimia lazima zipitie hatua mbili. Hatua ya kwanza ni rohoni, hatimaye mwilini. Na tukasema hatua ya kwanza ni kituo cha kusubiria. Unazisubiri ahadi za Mungu zitimie kuwa baraka kamili, lakini hizo baraka zinakuwa rohoni. Na maisha ya kuishi kwa imani, baraka huwa hazionekani, hazishikiki, huwezi kula, huwezi kunywa, ni ahadi. Haimaanishi kwamba hakipo alichokuahidi Mungu, kipo, lakini bado kiko rohoni, kiko kituoni, kinatunzwa kwa ajili yako. Kwa nini rohoni? Nilisema rohoni ndiyo njia pekee ya kuketishwa na Mungu. Wakati mtu anasubiri, huwa ni kipindi cha mtu kuwa karibu sana na Mungu na kuomba maombi mengi sana. Lakini pia hicho huwa ni kipindi cha kujifunza. Mungu anakufundisha namna ya kuishi kwa imani na kujifunza kuzijua ahadi za Mungu na namna ya kuzifanya zitimie. Nikasema pia kipindi hiki ni kipindi cha kuketishwa na Mungu, kujifunza kumjua yeye na kunyenyekea na kuomba. Ni wakati mzuri wa Mungu kumfundisha mtu wakati baraka hazijawa mwilini. Mungu huwa anatumia kile kipindi kusema na mtu mambo mengi. Kabla sijaanza kutumika kuwa kwenye nafasi hii kama mchungaji, Mungu alipata muda wa kuongea na mimi miaka 9. Miaka 9. Maisha ninayoyaishi leo ni maisha ambayo nilikaa na Mungu miaka 9 akinifundisha, akisema na mimi. Na kipindi hicho kilikuwa kigumu kwangu kwa sababu wanadamu, watu wa Mungu waliokuwa wananizunguka walikuwa wananiona kama mimi ninafaa kuwa mtumishi. Na kipindi ambacho ninafundishwa, nilikuwa ninafanya kazi ya Mungu na Mungu alikuwa anaonekana. Watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanapona, miujiza ilikuwa inatendeka. Na kwa sababu ya kile ambacho watu wanakiona, walifikiri sasa mimi ni tayari nianze kuwa mchungaji. Lakini mimi nikienda kwenye baraza langu na Mungu, Mungu ananiambia bado. Nimekuita lakini bado. Haleluya. Mungu akawa ananiambia kwamba kutoa pepo sio kuishi na watu. Kufanya muujiza sio uwezo wa kuishi na watu miaka 10, miaka 20 uko nao wanakuzunguka. Hicho ni kitu kingine. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikatulia, sikukimbia. Lakini tukifanya huduma, tukifungua makanisa, wakuu wangu wa dini wanasema tunakuweka wewe. Mimi nikienda kwa Mungu anasema sijakuweka mimi, na usikubali kukaa hapo. Miaka 9. Sasa kwenye ufahamu wa watu wa kawaida walikuwa naona kama nakataa kazi ya Mungu. Unakataa kazi ya Mungu, unakataa kazi ya Mungu. Hey, unakataa kazi ya Mungu. Lakini mimi nilikuwa naona bado siwezi kuitwa jina ambalo watu wataniita lakini Mungu hajaniita. Huduma hii ambayo ipo leo, utumishi ambao unautumikia leo, ulianzia rohoni miaka 9. Mungu ameketi na mimi. Kwa hiyo hata tukiwa pamoja mimi na wewe, usifikiri nilianza kufanya huduma pale pale tu nilipompokea Yesu, nimejua Mungu, najua kufundisha, najua kuhubiri, nikaanza pale. Hapana. Kwa sababu kuna kipindi ambacho Mungu anataka akae na mtu, hata kama amemuita kuwa mtu fulani, hata kama anataka kumbariki baraka za aina fulani, zinaweza zikachelewa, sio kwamba hazipo, zinaweza kuchelewa zikabaki rohoni, lakini Mungu akiwa na darasa na huyu mtu, na hili darasa litakuwa linashughulika kwanza hali yake ya ndani, utu wake wa ndani, kwa sababu ndani ya mwanadamu anapozaliwa huwa ana kiburi moja kwa moja, lakini huwa na ubinafsi. Haleluya, huwa ana ubinafsi. Lakini mwanadamu kwa sababu anazaliwa akiwa na akili, mara zote mwanadamu huwa anakimbilia kuishi kwa kuongozwa na akili zake. Kwa hiyo kunakuwa na shida sana kuongozwa na Mungu. Kwa Mungu anafanya matengenezo. Na najaribu kukukumbusha kwa sababu nilishaanza kukufundisha huko nyuma. Jaribu kukukumbusha. Haleluya. Hebu nizungumze tena. Leo nataka nizungumze vipengele vichache vichache chache. Na Jumapili nyingine nitazungumza vitu vichache, nitakusaidia. Umuhimu au faida za baraka kuanzia rohoni. Sehemu ya pili leo. Rohoni ni kambi. Rohoni ni kambi ya mazoezi. Mazoezi ya nini? Mazoezi ya vita. Rohoni ni eneo ambalo mtu huvikwa nguvu za kuwaondoa maadui waliokalia miliki. Kwa hiyo rohoni ni kambi. Unajua hakuna askari anaweza kushinda vita wakati hajakaa kambini. Si mnajua eh? Lazima ukae kambini. Huwezi ukapigana vita ambayo hujaifanyia mazoezi. Kabla hujaziona baraka zako dhahiri kwenye mwili, hizo baraka huwa zinakaliwa na adui. Kuna maadui ambao huwa wamezikalia zile ahadi. Kwa hiyo huwezi kuzipata kwa viwango ambavyo Mungu anataka kukupa ikiwa bado huna nguvu za kuwaondoa waliokalia miliki yako. Unapataje hizo nguvu? Unapata nguvu kwenye kipindi cha kuketishwa na Mungu, wakati baraka ziko rohoni, kuna roho zimeshikilia, kuna roho zimekalia pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Tunasema baraka zinapokuwa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, mtu mwenyewe ambaye ni mlengwa wa hizo baraka huwa anakuwa kambini. Ndio maana Mungu anakaa na wewe. Biblia inasema tunaketishwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatufundisha. Unaweza kufikiri wewe ni maskini. Wewe sio maskini. Kwa nini nasema hivi? Wewe sio maskini kwa nini? Miliki yako yuko adui aliyeikalia. Siku ukimuondoa, maisha yako yanabadilika. Kitabu cha Kutoka sura ya 23. Nisome mistari michache, mstari wa 26 mpaka 31. Hebu tuende haraka kidogo. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, nitapeleka mavu, maana nitakutangulia ili kuwaondoa Mhivi na Myebusi na Mperizi. Amemtaja yale makabila waliokuwa wamekaa kwenye miliki ambayo Israeli wanatakiwa wakae, waliokuwa wamekaa kwenye asali na maziwa. Hello? Anasemaje? Anasema hivi, sitawaondoa kwa wakati mmoja. Anasema nitawaondoa kidogo kidogo mpaka wewe utakapoongezeka. Unaongezeka nini? Unaongezeka akili, unaongezeka nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawaondoa kidogo kidogo mpaka wewe utakapoongezeka. Maanake kadri nguvu za Mungu zinapoongezeka, ufahamu wa roho unavyoongezeka, ndivyo ambavyo mipaka yako inapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakapokuwa ninawaondoa, sitawaondoa kwa wakati mmoja, lakini kadri wewe unavyoongezeka ndivyo mimi nawaondoa. Kadri wewe unavyokuwa ndivyo ambavyo mimi nawasukuma adui zako. Kadri ambavyo unapata nguvu za rohoni ndivyo maadui wanyang'anyi waliokalia hazina zako za sirini ndivyo wanavyoendelea kuondoka. Ngoja nikuonyeshe na maandiko mengine. Anasema nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwa hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona anasema atakutangulia utakapokuwa unaongezeka, lakini mwisho anasema utawafukuza. Sio watawafukuza yeye, utawafukuza. Hebu tusome kitabu kingine haraka kidogo, Kumbukumbu ya Torati sura ya 9 mstari 3 kwanza na watatu mpaka watatu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 9 anasema hivi: Sikiza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa ukuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Anasema Israeli, unavuka kwenda Kanaani. Ni kweli nimekuahidi kula asali na maziwa, Sikiliza vizuri, ni kweli nimeahidi unakwenda kula asali na maziwa. Anasema umewasikia Waanaki, watu warefu, umesikia habari zao kwamba hakuna mtu anaweza kusimama mbele yako. Wewe unakwenda kuvuka kuwamiliki mataifa makubwa kuliko wewe, yenye nguvu, unakwenda kuwamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa mwanzo amewaambia, anasema hivi, sitawaondoa hao wakati mmoja, nitawaondoa kidogo kidogo, ili wewe uongezeke. Utakapoongezeka ndivyo ambavyo utaendelea kumiliki hayo mataifa. Unaongezeka wakati gani? Kuna kipindi ambacho sasa kabla hawajamiliki hawa watu huo urithi wao na ahadi ambazo Ibrahimu aliahidiwa, wanajua kabisa pale ni mahali petu tumepewa, lakini anasema hamwezi kwenda kwa sababu nyinyi hamjaongezeka, hamjawa na nguvu ya kupigana na wale watu. Kwa hiyo rohoni ni kituo cha kujifunza vita, ni kambi ya mazoezi ya vita, ni eneo ambalo kabla hujazifikia baraka kamili utapitia mahali ambapo utakaa na njaa, utakuwa huna mavazi mazuri, utakuwa huna nyumba, utakuwa huna vitu unavyovihitaji. Lakini si kwamba havipo, sio kwamba sio vya kwako. Umeokoka, unazisoma ahadi za Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, ni za kwako, ni haki yako, na Mungu anakuthibitishia, anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo, lakini huone kitu. Sasa shida inakuja hapa. Sikiliza kanisa, tatizo liko hapa. Kipindi hicho kina shida moja. Kama hautakuwa mtulivu, utaanza kukimbizana kutafuta njia zako za kufanikiwa. Utaanza kukimbizana kutafuta watu wa kufanikishe. Utaanza kukimbizana utafute wachungaji na makuhani wa kuwekee mikono. Hata wakiweka malaika waje wakuwekee mkono, hamna kitu, sababu lazima upite kambini, lazima ukae kambini. Kipindi cha kukaa kambini ni kipindi cha machozi, na unajua kipindi hicho unalia, Mungu hajibu. Sasa unajua mimi hali yangu hii inakwisha, Mungu anasema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiandikwa uwe mgambo, kabla hujala mshahara lazima upite kambini. Kambi yako kama ni miezi 6, kabla hujamaliza miezi 6 hupati unachotaka. Kama kambi yako ni miaka 3 lazima umalize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ukilia mshahara kabla hujamaliza riheso hamna kitu. Ndio maana unaweza kuona umepita kwenye kipindi fulani cha dhiki sana, cha shida, hauoni kitu, lakini Mungu unaye. Hapo ndipo watu huwa wanamwacha Mungu. Anamwacha Mungu kwa sababu hajaona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, kwa wale ambao Mungu amewapaka mafuta, huwa ndicho kipindi cha kulia sana na kuomba sana, kwa sababu unaomba maombi taraja. Na usipopita kwenye kipindi hiki, siku Mungu akupe haraka, hautamtaka Mungu tena. Haleluya. Mstari wa 3, ngoja nimalizie anachokisema. Sasa jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza. Yaani Mungu anakutangulia, lakini kazi ya kuwafukuza ni ya nani? Ni ya kwako. Kuna watu wanafikiri wanaomba, Baba katika jina la Yesu, Mungu ninaomba labda pesa, ninaomba hiki na hiki na hiki, ninaomba hiki, basi sasa Mungu anashusha. Hakuna hiyo kitu kwenye Biblia, haipo. Kama wapo maadui walioshikilia hiyo hali unayopitia, kazi ya kuwafukuza ni ya kwako. Kazi ya Mungu ni kukujaza nguvu, ni kukupa maarifa, ni kukuongezea ufahamu, kukufanya ukue rohoni, uwe giant kwenye ulimwengu wa roho, uwe na nguvu za rohoni. Glory to God. Uwe na nguvu za rohoni.
Haji kupigana yeye, ila yeye anakutia nguvu. Anakutia nguvu wakati gani? Mpaka uwe tayari pia kuketi na yeye. Ngoja nikwambie kitu. Nguvu za wachawi unakwenda kununua, unakwenda kuwapa pesa. Nguvu za Mungu hazipatikani kwa kwenda kuzinunua. Majini yananunuliwa, Roho Mtakatifu hanunuliwi. Roho Mtakatifu ni wa kumtafuta, tena kwa stahili ya maisha ambayo Mungu anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mganga hawezi kukwambia omba, atakupa dawa, ambie kaoge. Lakini kwa Mungu ukitaka unachokitaka kwa Mungu asema omba. Lazima uanzie rohoni. Haleluya. Sasa unajua kadiri ambavyo naendelea kwenye ulimwengu wa roho ndiko tunatengenezewa ile mamlaka, ndiko tunavikwa ile nguvu. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko ambako tunatengenezewa ile ujasiri wa kusimama mbele ya adui. Sasa sikiliza nikwambie, kadiri ambavyo nguvu za rohoni zinavyoongezeka ndivyo mipaka yako itakavyoongezeka. Sikiliza nikwambie, watu wanaotajirika ambao maisha yao yanaendelea kutajirika, huwa kuna mambo mawili. Wale walio wa Mungu huwa wanakaza nguvu sana kwa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo huwa linaongezeka, ufahamu wao huwa unazidi kuongezeka juu ya hicho wanachokifanya kinachowaletea faida. Kama hukui, umestaki, vitu vyako vinastaki. Hata kama we ni fundi, hata kama una huduma, hata kama ni mwimbaji, kama huongezeki kwenye ufahamu wa namna mpya ya kila siku uonekane mpya, nataka niseme hivi, matunda ya huduma unayofanya yatakuwa madogo. Hata kama ni fundi, kama ufundi wako haupanuki, ufahamu wako hauongezeki, yani kama ni utaalamu hauongezeki, kipato hakiongezeki, wateja hawaongezeki. Hata kama muuzaji unauza duka, kama duka lako liko vile vile ni sabuni, unaikutaka tu sabuni, kila siku ni sabuni, nataka niseme utakuwa na wateja wa sabuni tu. Sasa unajua utakosa wale ambao wanataka na kitu kingine, wakienda kukipata hicho kingine watakuta na sabuni iko kule, wataishia huko na wasabuni utawakosa. Potelea mbali. Ukiwa mfanyakazi kazini kwako, usiishie shule uliyoisoma ile ile tu. Lazima uwe unaongezeka uwezo wako wa utendaji kazi. Lazima ufanye vitu vingine ambavyo mtu hapati darasani. Sikia, hakuna mtu anayestawi na kuongezeka kama haongezeki rohoni, haongezeki kiakili. Hivi wewe ungekuwa unakuja hapa tu kila ukija sema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, alafu ukija Jumapili kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, ungekaa hapa unafanya nini? Ungekuwa unatafuta nini hapa? Hello. Lakini unajua, sikiliza nikwambie, na ndivyo ilivyo. Unapotoka nyumbani kila siku unatarajia kuja kusikia kitu kipya, si ndio jamani? Alafu unakikuta nikiishiwa, umeishiwa. Sema kweli kubwa. Anasema sitawaondoa kwa wakati mmoja, nitawaondoa kadiri wewe unavyoongezeka ndivyo utakavyokuwa unamiliki. Kadiri nguvu zinavyoongezeka ndivyo wewe umiliki wako unaendelea kuongezeka. Kadiri unavyoongezeka na mipaka yako inazidi kupanuka. Ukistaki, baraka inastaki. Rohoni, nazungumza rohoni, sijakupeleka mwilini. Wiki ijayo nitakuja kuzungumza mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Tuko pamoja? Samueli ya kwanza sura ya 17. Some mstari wa 32 mpaka 37. Samueli ya kwanza. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Aha. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, maana wewe ni mdogo, ni mdogo, hujakuwa, hujafikia saizi ya kupambana na huyu mdudu anayeitwa Goliath. Na wewe una Goliath wako ambaye huwezi kumuondoa bila kuwa na nguvu inayozidi uwezo wake. Huwezi kumuondoa bila Mungu kuwa upande wako. Na kama hujamuondoa Goliath, huwezi kuwa mfalme ukamiliki na kutawala. Utakaa chini ya utawala, hutakuwa na mamlaka, utamilikiwa, utakaa chini ya kutawaliwa, utakula kile ambacho aliyekutawala anakupa. Utakwenda mahali ambapo anayemiliki maisha yako anakuruhusu, hutakwenda unakotaka. Hutabadilisha maisha yako unavyotaka. Lazima uwe na mamlaka ya kumuondoa aliyeshikilia maisha yako hapo. Unanielewa kweli? Sikiliza vizuri, ngoja nikwambie. Mabadiliko ya maisha yako yanategemea sana nguvu zako za rohoni. Maana chochote ambacho hakiwezekani kwako, kimeshindikana kwako, mahali popote ambapo unataka kuvuka hauvuki, hakuna mwanadamu aliyekushikilia. Kuna nguvu inayozidi nguvu zako za rohoni. Kwa nguvu zako za rohoni ndizo zitakazoondoa huyo. Zinapoongezeka yule unamuondoa. Unapokuwa haziongezeki, umebaki pale, yeye anabaki kuwa na nguvu juu yako, hautoki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mtu kashikiliwa hivi, kabanwa hivi, alafu mwambie jitoe, hawezi kujitoa mpaka je, nisaidieni, si ndio? Maana nguvu ni ndogo kwa huyo aliyembana. Lakini kama una nguvu kuliko yeye, anasema ah, wewe toka zako, si ndio? Anasema huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, ni mzoefu. Sasa shetani mzoefu au sio mzoefu? Alipigana na Mikaeli. Anasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Ngoja kwanza nisimame hapa. Daudi anamwambia hivi, mimi mtumishi wako, wewe unaniona mimi ni mdogo, lakini sikiliza, kwenye faragha na ulimwengu wa sirini, kwanza nilimuua simba, alafu akaja na dubu nikamuua. Dubu ana nguvu kuliko simba. Kwa hiyo alianza na simba ambaye ana nguvu za wastani, alafu sasa kwa kupimwa nguvu akaletwa dubu mwenye nguvu zaidi. Sasa akamuua dubu ambaye ana nguvu kuliko simba. Mungu akamletea Goliath. Kama ni Mungu au shetani. Lakini kumbuka, amepakwa mafuta kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepakwa mafuta kuwa nini? Kuwa mfalme. Anaanza kupigana vita kupigania kondoo wa baba yake. Bado hajaanza kupigana vita ya kuwa mtawala, kuwa mwenye mamlaka katika Israeli, lakini mafuta keshapakwa. Yuko kambini anafanya mazoezi, anaanza na simba, hakuanza na dubu. Nguvu zake zilikuwa hazina uwezo wa kupigana nani? Na dubu, kabla hajawa na nguvu za kupigana na nani? Na simba. Alianza na simba kwanza.
Kwa hiyo hakuanza kupigana na dubu, alianza kupigana na simba, kwa sababu kama angeanzia dubu, maana yake dubu angemtafuna. Akapimwa zile nguvu, akaongezewa, akamuua dubu. Sasa unajua nguvu zako zimeongezeka kijana. Sasa umewaua simba na dubu kwa sababu hawana akili kama wewe. Sasa ninakuletea mwanadamu mwenzako mwenye akili kuliko wewe, lakini ameanza kupigana vita toka utoto wake. Wewe umeanza kupigana vita na wanyama ukiwa mtoto, mwenzako kaanza kupigana na wanadamu akiwa mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo unisikilize kuliko siku zingine zote. Kuna mahali utatoka. Kuna mahali umekwama. Na kama hujapata maarifa ya kukuvusha hapo, huwezi kuvuka hapo. Na Mungu anataka uvuke hapo uende ngazi nyingine. Anataka kupeleka hatua nyingine, usibaki hapo. Lakini hapo ulipo, sikiliza nikwambie, hapo ulipo adui amekusitisha hapo. Lakini unapotaka kwenda, kuna adui kakaa hapo, huwezi kukaa wewe mpaka umuondoe. Anasema hivi, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Daudi anakwenda kwenye hatua ya kujulikana na taifa la Israeli kwa sababu anaandaliwa kuwa mfalme, lakini mafuta ya kuwa mfalme alipakwa siku nyingi na Samueli, lakini bado sio mfalme, ila ana mafuta ya kuwa mfalme. Sasa unajua unakwendaje kukaa kwenye kiti cha kifalme? Lazima uwe na nguvu inayoweza kufanya upigane na maadui ambao wameshikilia kiti. Maana hakuna kiti kisichokuwa na mfalme, kila kiti kina mfalme. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie kitu. Nyinyi ambao mnatarajia kuwa matajiri wakubwa baadaye, naomba mnisikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa wanahesabiwa tajiri wa kwanza Afrika. Umesikia? Wanatajwa matajiri 10 katika Afrika. Tunatoka pale wanatajwa matajiri katika taifa. Umesikia? Sisi sasa hivi sisi tuko na wangapi hapa? Wa kwanza sijui nani hapa Tanzania, mimi sijui. Mahali ambapo nataka kwenda, nisikilize vizuri leo. Mahali unapotaka kwenda kifedha, kibiashara, kinini, kama ni mshonaji, kama ni msusi, kama wewe una saluni, kuna watu wana saluni hapa. Sikiliza nikwambie, hiyo saluni yako inawezekana hata kwenye mahesabu ya saluni haipo. Kuna watu wenye saluni wamekaa hapo. Ili iwe saluni, lazima ujue una vita ya kupigana ufikie kwenye hiyo level. Na unajua kitu gani kinatokea? Kuna watu watatoka kwenye saluni walizozizoea waje kwako. Sasa ili watoke lazima uwe na kitu cha ziada, uwe na nguvu. Hey, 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 hey. Glory to God. Kuna amekaa kwenye kiti hicho, kumtoa kwenye kiti hicho maana utatoa watu. Na unajua hiyo sio vita ndogo. Lazima uwe vizuri kule rohoni, kuwe na nguvu kwenye rohoni na kwenye akili. Kuna watu wanazungumza mitaji. Mimi sionai kama kuna mtaji ni kitu cha muhimu. Kitu cha muhimu ni vitu viwili. Sio mtaji. Kama ungekuwa mtaji, Suleiman angeomba mtaji. Sio mtaji. Mtaji sio tatizo duniani. Wewe unasemaje mchungaji? Kama akili yako haijakaa vizuri, hata ukipewa mtaji hauwezi kufanya chochote. Sikiliza, ni kwa vitu viwili tu. Kwanza, cha kwanza, uwe vizuri rohoni. Washetani wanakuwa vizuri kwa shetani wao. Sisi tunazungumza kwa Mungu wetu. Lazima uwe vizuri rohoni, yani uwe vizuri na Mungu. Ya kwanza. Ya pili, uwe vizuri kwenye nini? Kwenye akili. Basi. Kwa sababu akili ndio italeta mtaji. Akili itakuza mtaji na Mungu.
Akiwa msimamizi mkuu. Umesikia? Kwa hiyo lazima uwe na vitu vizuri viwili. Sasa unajua ninapozungumza akili nitazungumza kwenye mwili, sizungumzi leo, nazungumza rohoni leo. Nikija huko kwenye mwili nitazungumza juu ya akili, nitazungumza huko baadaye. Lakini nazungumza rohoni, nizungumze. Lazima kitu cha kwanza uwe vizuri na Mungu, uketi. Ndio maana baraka zinaanzia kufichwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Zinaanzia rohoni. Zinaanzia rohoni ili mtu atalazimika kwenda ziliko, atakwenda ziliko. Kwa sababu zilipo ndipo mahali Mungu yupo, atamtafuta Mungu kwanza. Wakati huo yeye anampata Mungu, naye Mungu anapata mtu. Kwa hiyo mnapatana wote na nani? Na Mungu. Wewe na Mungu wote mnatafutana. Mungu anatutafuta na sisi tunatakiwa kumtafuta. Sikiliza nikwambie, sasa unafanyaje? Biblia inasema hivi, hazina ya mtu ilipo na moyo wake utakuwa hapo. Nisikilize vizuri. Sasa unajua kabla hujapata unachokitaka, ukigundua kwamba anayeweza kunipa ni Mungu na hicho kitu kiko kwa Mungu, lazima utajinyenyekeza, utajipendekeza tu kwa Mungu. Na wakati huo yeye anakutaka akupate. Sasa sikiliza nikwambie, hawezi kuachia hicho kitu kwanza mapema. Atataka akae akufundishe namna ya kuishi na hicho kitu, namna ya kukitumia, namna ya kuwa share na yeye na hicho kitu. Usimwache yeye, akufundishe kwanza. Akiona umekaa vizuri akwambia haya, chukua. Kama hujakaa vizuri haupati. Akwambia bado nakutengeneza. Kwa hiyo tuliokaa wote ambao tunajuta na maisha fulani, hali fulani ngumu, sikiliza nikwambie, bado hatujaiva, tunatengenezwa. Na kama ni mgumu kutengenezwa, maana yake unazidi kujitesa. Wewe sio maskini. Ula unajitesa kwa sababu wewe ni mti mkavu. Wewe ni jiwe. Mungu akitaka kukutengeneza unagoma. Nyundo za Mungu zinagonga, zinaruka. Haumeng'enyeki. Kila nyundo ikija wewe uko tu pale. Hata inayo ni nyundo. Haleluya. Sikiliza. Anasema hivi, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sasa sikiliza, ukifuatilia hii habari vizuri, ukifuatilia kwa urefu, utagundua Sauli hakumwachia hivyo, akampa mavazi yake. Daudi akayajaribu. Sasa Daudi kalikuwa ni kafupi fupi, sio wakina Daudi huwaga ni wafupi, kina David wafupi. Lakini wajasiri wana vitu vikubwa. Unaweza kuangalia kimo chake na anayoyafanya utashangaa. Wewe unabaki mrefu na urefu wako tu. Kwa Mungu urefu si kitu, ufupi si kitu. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Daudi anajaribu yale mavazi. Goliath alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wote wakati huo. Kwa ni giant. Alafu anampa sasa mavazi, majoho yake. Unajua Daudi anakwenda anavuta hivi. Alafu anaenda kupigana na jitu. Alafu sikiliza, misilaha ya Sauli yalikuwa ni mazito kwa sababu lenyewe lilikuwa na nguvu. Alafu anampa Daudi sasa, naye kamwili ka kawaida. Ajaribu ni mkuki limempita hivi. Liupanga anavuta paka chini. Usitumie vitu vya kuiga ambavyo si vya kwako wewe. Usiishi maisha ya kuiga, iwe rohoni iwe mwilini. Mwambie Mungu, mimi ni nani? Alafu akwambie wewe ni fulani, ishi kama fulani, ishi kama wewe, fanya kama wewe. Akajaribu akasema a, akavivua, asema maana sijavijaribu, yani sijawahi kuvitumia. Maana yake nini? Nasema mimi sio Sauli, mimi ni Daudi, ninaenda kama Daudi aliye na Mungu ndani. Sikiliza nikwambie, ndani mimi, nje mimi ni mfupi, lakini ndani mimi ni giant, kwa sababu ndani yangu yuko Mungu. Ninakwenda kama Daudi. Glory to God.
Watu wengi walioigiza walishindwa. Sikiliza vizuri. Wakati anakutana na Goliath, unajua alisema hivi, sikiliza, dunia itajua leo kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Asema vita ni ya nani? Vita ni ya Bwana. Maana yake ninakujia mimi sio kwa fimbo wala kwa nilianza kukaa na Mungu kwanza. Kwa hiyo ninapokuja siko peke yangu, niko na Mungu. Sikuanzia vitani, nilianza kwanza na Mungu. Kwa hiyo ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi unaowatukana hawa leo. Siji kama Daudi, ninakujia kwa jina. Maana yake nilianza na Mungu, nimekutana na wewe nikiwa na Mungu tayari. Wewe unaenda tu mwenyewe na mtaji wako, yanakula tu, yanatafuna tu, mtaji na mtaji yanatafuna tu. Du. Haleluya. Biblia inasema shetani amevikwa sura ya joka, ana meza. Zaburi 144. Zaburi 144. Nisome mstari wa kwanza, nitaruka kidogo. Nitasoma mistari mingine wa 12 mpaka wa 15. Mstari wa kwanza anasema hivi. Sikiliza kwa nini nilikuwa nasema Daudi alikuwa amejifunza vita na Mungu, alikaa na Mungu kwanza. Sikiliza anachokisema hapa. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu kula ugali. Anasema na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Umeona? Maana yake ninakutana na Goliath, napigana na Goliath, lakini tayari nilishakaa kwenye vita, nilikaa kambini, Mungu akanifundisha kupigana vita. Mikono yangu na vidole vyangu Mungu amefundisha kupigana vita. Kabla sijaingia kupigana na simba, sijapigana na dubu, sijapigana na Goliath. Kwa hiyo vita hii si yangu, vita ni ya Bwana. Sema nitakuondolea kichwa. Sasa Mungu anakutia nguvu. Kuondoa kichwa cha Goliath ni kazi yako. Rohoni. Nazungumza faida ya baraka au za baraka kukaa rohoni kwanza. Ni kipindi ambacho baraka zinakuwa ndani ya mtu, lakini kwenye mwili hazipo, ziko rohoni. Kwenye mwili unaonekana huna kitu, lakini rohoni zipo, kwa sababu ni mwana wa ahadi. Na ili sasa kwenda kuzipokea zile baraka, lazima uwe na nguvu ya kupigana na aliyekalia hiyo miliki. Isaya sura 45 unaijua, anasema kuna hazina zilizofichwa mahali pasiri. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu ukisoma, sema zimefichwa mahali pasiri. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inazungumza vizuri kabisa. Anasema ziko hazina zilizofichwa mahali pasiri na zimefungwa kwenye milango ya shaba na mapingo ya chuma. Anasema hivi, wana wetu, mstari wa 12. Haya ni maombi sasa. Anasema wana wetu wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishiwa kwa kupamba hekalu. Anasema gara zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Anasema ng'ombe zetu na wachukue mizigo, kusiwe na kushambuliwa wala kusiwe na kuhamishwa wala malalamiko katika njia zetu. Mstari wa 15 anasema heri watu wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao.
Sasa unaona anaanza kusema kwamba Bwana amenifundisha kupigana vita. Mikono yangu na vidole vyangu Bwana amevifundisha kupigana. Lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu ninajua kupigana, sababu ninajua nina nguvu za Mungu ndani yangu, anasema kondoo wetu na wazae, wanyama wetu wabebe mizigo, usishambuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti zetu wastawi, wafanikiwe. Akija adui wa kushambulia, tuna nguvu. Akija adui na jeshi lake, sisi hatujifunzi vita. Bwana alishatufundisha kwenye ulimwengu wa roho, tukikaa naye rohoni kabla ya baraka tumejifunza kupigana vita. Kwa hiyo hatutaogopa, tutapigana naye kwa sababu tulijifunza vita tukiwa na Bwana. Kwa hiyo anasema kondoo wetu na wazae. Wewe unaomba tu kondoo wazae, wakizaa adui anakuja anachukua. Tena unatumiwa tu viroboto, wanakuja kushambulia mbuzi wako na ni viroboto tu. Sema huyu wa viroboto huyu, peleke wezi wa nini? Sema huyu kuku wake wavimbe macho tu, huyu kuku na vijipu machoni huyu. Potelea mbali. Acha kitu hiyo. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mmoja juzi alinipigia simu. Anasema, "Mchungaji, kuku wangu wanavimba macho, afu kiminya hivyo natoa kama usaha, walafu wanakufa, wananyongea, wanakufa tu, wanakufa tu, mchungaji, wanakufa. Na mimi nimewanunua tena, nimekopa fedha nilizo mtaji niwalishe ili nipate faida. Sasa wanakufa tu, nimeita wataalamu, nimeita watu wazuri, madaktari wazuri wa mifugo wazuri, wamenipa dawa nzuri ambazo wenzangu wanawatibia tu zinapona. Sasa mimi mchungaji wana Sasa mimi nikacheka kwanza. Nikamuuliza, unalilia kuku? Nikamwambia kwanza unyamaze, unijibu. Unalilia nini kuku? Ah, mchungaji, sio kuku. Nalilia hiyo hela nilikopa nitafanyaje? Ah. Nikasema nafikiri unalia msiba wa kuku. Sikiliza vizuri. Nikamwambiaje? Nenda bandani, kakamate kuku mmoja. Siji huko. Akasema njoo. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Nije kwa ajili ya kuku. Mimi kuku siji. Elisha alikataa kwenda kumuona Naamani aguse mikono, alimwambia nenda kaoge. Mimi nije kwa kuku? Hebu fikiri mheshimiwa kamanda jemedari wa vita anaambia nenda kaoge. Sasa mimi nije kwa kuku kweli sitaonekana na mimi wa ajabu. Akamwambia mimi siji huko. Maana nitafanana na wewe tu sasa. Si mimi sio kama wewe. Nikamwambia kamata huyo kuku hapo. Anayeumwa, hey. Kamshika. Nikamwambia wewe unayevimbisha macho ya hao kuku ukome kuanzia leo. Nisisikie. Nikasema yeye mchanganye na wenzake. Baada ya siku tatu akasema, "Hey, mchungaji, yamenywea, yamenywea." Sasa ni nini hapo? Ni kuketi kwanza kwenye baraza la Mungu, kuketi rohoni, kufundishwa namna ya kupigana. Sasa unajua mimi pale nina nini? Yeye kaokoka na mimi nimeokoka tu. Yaani sina cha ziada. Yeye kaokoka lakini mimi nimejifunza na Bwana kupigana vita. Nimeketi kwenye kambi ya Bwana nikajifunza kupigana. Ni kitu rahisi. Naambia kamata kuku huyu anayeumwa, alafu tunaondoa hiyo kitu. Alafu najua inaondoka. Madaktari wametibu, wamechoma na sindano na vitamins sijui na nini, hamna kitu. Lakini sikia wewe adui muhuni wewe unayevimbisha hao kuku macho, ukome kuanzia leo. Basi imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa wewe unaona hapo tofauti ni nini? Na wewe na Yesu. Lazima ukubali kuketi kipindi ambacho huna kitu. Ni kipindi kizuri cha kukaa barazani kwa Bwana. Ni kipindi cha kukaa kambini, unajifunza mikono yako kupigana. Ili unajua utakapovipata Bwana ameviachilia, wanakuja kuvimbisha macho, useme we usinichezee. Lakini unajua Yesu wakati anafanya miujiza walimtokea ghafla waandishi na Mafarisayo wakasema, wewe mambo hayo unayoyafanya kwa mamlaka gani na nani aliyekupa hii mamlaka? Watakuuliza tu.
Halafu ukisema Bwana asema yuko wapi, mbona hatumuoni ndani yako? Hapo litakuwa tatizo lingine. Hello. Hallelujah. Obadia ni kitabu kidogo sana, watu hawakisomi somi sana. Mimi nakisomaga. Obadia sura hiyo hiyo ya kwanza mstari wa 20 na ule wa 21. Obadia anasema hivi: na watu wa jeshi hili la wana wa Israeli, sikiliza vizuri sana, waliotekwa, walio kati ya Wakanaani, yani hao waliotekwa. Kutekwa maana yake ni kunyang'anywa na vitu vyako, unakuwa huna kitu, halafu unakaa chini ya utumwa, unatumikia mtu mwingine. Sema sasa hao Waisraeli waliotekwa, waliokaa katika Kanaani wakamilikiwa, anasema watamiliki mpaka Sarepta, yani hao waliotekwa wakiwa na nguvu. Anasema, na hao watu wa Yerusalemu waliotekwa waliomo Sefaradi wataimiliki miji ya Negebu. Sikiliza, anasema tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Kumbe ukitekwa unapaswa kujua habari ya kutoka kwenye umateka ni ya kwako, ili uweze kumiliki tena. Kama huna nguvu hizo unabaki. Mungu hashangai wewe kutekwa na adui, kuishi maisha kama mtumwa. Unachotaka kula huli, unakula kinachopatikana. Hashangai. Lakini anachoshangaa kwamba kwake kuna nguvu. Ukiketi naye, ukitulia naye, unaweza ukatumia nguvu za Mungu zilizoko ndani yako kutoka kwenye umateka na kumiliki tena. Sasa kwa nini hutoki? Anakuona bidii yako ni kutafuta unachokitaka ambacho pia miaka mingi hukipati. Umeacha kutafuta cha ambacho ndio kipaumbele, kumtaka yeye kwanza. Sikiliza Mithali sura ya 8 anasema, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini Biblia inasema hivi kwamba utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Anasema hivi, anipatae apata vyote. Wewe unataka vyote upate vyote, badala ya kutaka umpate yeye ambaye ukimpata ana vyote. Haleluya. Kwa hiyo rohoni ni eneo la matengenezo, yaani kufukuza roho za kukataliwa. Ukianza tu kule rohoni, ukitoka pale vizuri unakuwa umepikwa. Kwanza, kitu cha kwanza, roho za kukataliwa zinaondoka. Wengine ni maskini kwa sababu kuna roho za kukataliwa. Kila anayetaka kumsaidia, unajua mimi we. Unaona? Hakuna mafanikio ambayo mtu anaweza kufanikiwa bila kushiriki na mtu mwingine. Haipo. Hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipo. Sisi kwetu kule kuko hivi, nisikilize vizuri. Kule nilikotoka mimi. Mimi natoka kwenye familia za kifugaji na ninajua mambo mengi ya kifugaji. Na mimi ni mfugaji pia. Wale ambao wamekuja kwangu, mimi nafuga. Nina bata weupe. Weupe. Sikiliza vizuri. Kule kwetu nazungumza nguvu za rohoni. Kule kwetu kama wewe ni mfanyabiashara wa ng'ombe, ukikutana na wale wa jamii ya kule kwetu watakuuzia ng'ombe mzuri sana aliyenenepa mzuri sana. Na kama unataka kufuga utachagua tu ng'ombe yoyote unayemtaka atakuuzia. Lakini anapomuuza, anachokifanya anakwenda kushika ule mkia wa ng'ombe, anachomoa usinga mmoja. Si unajua usinga? Ule unywele wa mkia wa ng'ombe, usinga. Hauitwi nywele kama za kwetu, inaitwa singa. Anachomoa. Sasa wewe utafikiri umetoka na ng'ombe, kumbe ng'ombe umefanya nini? Umemwacha hapo.
Jambo litakalotokea, yule mnyama atakukimbia, akifika huko mbele atageuka, atakuwa mkali, utaanza kukimbia wewe naye anakufuata nyuma, alafu naye atakimbia. Sasa na akikimbia atarudi kule alikotoka kabisa, hata kama mpeleka kutoka hapa na Mbagala atarudi. Alafu akirudi anamuuza yule au anamchinja, wanakula. Kama hatafanya hivyo, basi yule ng'ombe atakonda, atakonda, utatibia, utatibia tiba zote, lakini atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha nini? Ulimwengu wa roho ndio unaoshikilia maisha ya ulimwengu wa mwili. Kama huna nguvu za rohoni, tegemea kuwa maskini maisha yako yote. Haleluya. Ulimwengu wa roho. Sasa unaona, kwa wale ambao sasa wanaufahamu, akiona kama una Mungu, akiona ukishamchukua ukaomba kusema ninakata mahusiano kati ya wewe mnyama na wewe na kule ulikotoka, haifanyi kitu tena. Lakini ukiwa kama nani? Haleluya. Na ukiwa kama nani? Na ndio hiyo hiyo iko kwenye biashara za kawaida. Unaweza kwenda mkaweka foleni hivi, mnanunua vitu kwa mtu jumla jumla, mnanunua vitu kwa mtu jumla. Lakini wewe ukishanunua ukaviweka dukani kwako havina wateja. Hakuna foleni kama uliokuwa umeweka kule kuliko ipata. Lakini kule ulikonunua ulikuwa foleni. Na wewe unatarajia ukipeleka kule kwenu kutakuwa na nini? Foleni. Kuta hamna. Inakuwaje biashara ni hiyo hiyo, bidhaa ni hiyo hiyo, kule foleni alafu kwa hamna? Haleluya. Sikiliza nikwambie. Na ndio hiyo unashangaa, umetoa bidhaa kule Kibamba, umeleta Kiluvya hapa. Unaona, na bei sawa sawa na ile kule ununua jumla na hapa unauza hivyo hivyo. Lakini watu wanatoka wanaiangalia wanaenda kununua Kibamba. Mpaka ile bidhaa kama ni 10,000 akiongeza na nauli maana yake ni 14,000 kwenda na kurudi. Kwa nini asinunue 10,000 hapa? Ni mambo ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Unaona, kwa hiyo rohoni ndiko kunaanza kutengeneza maisha. Roho za kukataliwa, chuki, kutengwa na watu muhimu ambao wangekuwa mlango wawe kufikia kufanikiwa. Kwa hiyo unapokaa vizuri rohoni, hizo roho zinakuachia. Rohoni pia humpatia mtu kibali mbele za Mungu na kwa wanadamu. Huwezi kufanikiwa bila kibali. Ukikataliwa wewe na juisi yako nzuri imekataliwa. Hata kama juisi nzuri. Yaani ukikataliwa wewe hata juisi yako ni nzuri. Ndio maana mabinti ni muombe kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kuwa ni mrembo, unajipanga vizuri na nini na nini, ukiona labda ni mfupi fupi unavaa na viatu virefu lakini hamna kitu. Kibali. Ulikuwa mnene mnene afu ukajikondesha ukawa mwembamba. Watu wakasema anaumwa. Yaani kila kitu kibaya tu. Lakini ni nini shida ni nini? Kukataliwa. Huna kibali. Halo, ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unajua, ni kweli vitu hutoka kwa Mungu. Si unajua hivyo eh? Vitu hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kupitia kwa nani? Kwa wanadamu. Vitu hutoka kwa Mungu, lakini haviji kwa Mungu direct kuja kwako, vinapitia kwa watu. Kwa hiyo ukikosa kibali, maana umekosa, ukikosa kibali kwa watu, maana umekosa kibali pia cha Mungu. Kwa sababu huwezi kupokea bila kwa Mungu bila kupitia kwa mtu. Unaelewa kitu hicho? Huwezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu bila, ni mana peke yake ambayo tunasoma kwenye Biblia. Mana ndiyo ilikuwa inadondoka kutoka mbinguni, watu wanaokota. Halafu sasa unajua kama ingekuwa ndio desturi, wale kwale wangeendelea kutokea. Kwale walikula mara moja tu toka bani Wakala basi, lakini vyote lazima kitoke kwa Mungu, kipitie kwa mtu, upokee kwa mtu. Sasa ukikosa kibali, maana yake umekosa kibali pia hata kwa Mungu. Sasa unapataje kibali? Lazima upate kibali kupitia ulimwengu wa roho. Kwa sababu kukosa kibali pia ni matengenezo, kitu kinatengenezwa kupitia ulimwengu wa roho. Kufungwa, kukosa kibali, kuchukiwa ni mambo yanayopikwa rohoni. Ndio maana unaanza kuona kwamba kabla Mungu hajambariki mtu baraka ziwe dhahiri mwilini, anaanza kumpitisha kwanza kuviketisha vitu vyake na yeye kwenye ulimwengu wa roho kwanza, ili kutengeneza mamlaka, nguvu, lakini pia kibali, kuondolewa roho za kukataliwa. Unajua, sikia nikwambie, atakapozitokeza baraka mwilini, vile vitu vyake vinakuwa na kibali, biashara inakuwa na kibali, kila kitu kinakuwa na kibali. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura 39 mstari wa 20 mpaka 23, nataka kumaliza. Anasema Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Sasa unaona huyu mtu alikwenda na kibali. Mstari ule wa 23 anasema hivi, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Sikiliza vizuri hapa. Yusufu amewekwa gerezani kwa kusingiziwa, lakini anapokwenda gerezani, Biblia inasema akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Badala ya kuwa mfungwa anakuwa nyapala. Kila kitu alichokuwa anatakiwa afanye mkuu wa gereza anafanya Yusufu. Sema wala Yusufu wala mkuu wa gereza hakushughulika na chochote. Wale watu wafungwa waliokuwa wamefungwa pamoja na Yusufu wakawa chini ya Yusufu. Sasa ujue hapo hatapata shida ya kupata sabuni, hatapata shida ya kula maharage yaliyooza. Si unaelewa eh? Hatakosa mahali pa kulala, alale mahali penye kunguni, atalala mahali pazuri. Ana kibali. Biblia inasema hivyo wakati ule wa Ahasuero, wakati mfalme Ahasuero anataka mke, wakaenda kuweka foleni mabinti, kila binti anajipodoa, anajitengeneza, anakaa vizuri, anajilemba, alafu anaingia kwa mfalme. Akiingia kwa mfalme, mfalme anasema no. Anajipanga mwingine anasema inawezekana yule hakuwa na hereni ya kijani, mimi navaa za kijani zote mbili, ngoja nivae na hereni. Yule alikuwa hajatoboa pua, ngoja mimi nitoboe na pua. Robo sheke, sikia, anaingia mfalme anasema no. Hello. Hello. Esther sura ya pili, kama unasoma mstari wa 15 mpaka na kuendelea. Biblia inasema Esther, ikafika zamu ya Esther. Kabla hajaingia Esther kwa mfalme, Esther anapata kibali kwa yule anayewasimamia mabinti na kuwapodoa na kuwatengeneza na kuwapa vifaa. Alafu yule anayekuwa anawasimamia anasema, sasa Esther, wenzako walivaa na hiki na hiki na hiki. Esther akasema no, no. Esther, usivae kiatu kifupi, vaa kirefu refu. Akasema inavaa kanda mbili. Naenda na kanda mbili tu. Kibali, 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 kibali. Hello.
Sikiliza, anakwenda Esther kama alivyo, lakini anakwenda na kibali. Ameanza kuona kibali kwa yule tu mtunza wale mabinti pale kwenye chumba cha mapodozi pale, chumba cha utakaso pale. Anasema yani we binti, mimi nimekupenda kwa kweli. Yani mfalme akikosea akuache wewe, yani mfalme akikosea jamani, akikupata wewe tutakuwa tumepata malikia. Esther anasema ni Bwana tu, Mungu mwenyewe anajua. Sasa nikupe na hiki uvae. Anasema hapana, nywele ni fupi Esther, hebu tukuongeze. Sema no, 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 no. Sio kwamba umevaa vibaya jamani, mimi naongea Esther. Hello. Hey, sikiliza. Biblia inasema Esther kaenda. Alipofika tu mfalme akasema, hey, binti wewe, binti wewe unaitwa nani? Esther anasema, yani wewe ndiye. Akamnyoshea fimbo akasema wewe ndiye malkia, ndiye. Fanyeni haraka sherehe, huyu ndiye. Amepata nini? Kibali kati ya mabinti maelfu wa nchi nzima. Kibali. Kibali kinatengenezwaje? Kibali hakipatikani kwa mambo ya mwilini. Kibali kinapatikana kwa namna ya rohoni. Kibali ni kitu cha rohoni. Kukataliwa ni kitu cha rohoni. Ukikosa kibali huwezi kufanikiwa. Ukikosa kibali huwezi kuwa tajiri. Hello. So kila utakachokuwa unataka kwenda kukutana na watu kifanyike, watakukataa. Na wenzako wakija nyuma yako wanapewa. Haya ni mambo ya rohoni. Ndio faida za baraka kuanzia rohoni. Okay, ngoja niende kidogo haraka nimalize ili tumshukuru Mungu. Ninaendelea na ujumbe huu. Naomba unifuatilie sana ujumbe, utakusaidia. Utakusaidia. Rohoni, baraka zinapokuwa rohoni huwa zinatengeneza uhusiano wa mtu na Mungu, uhusiano ambao sura yake au mfano wake ni uhusiano wa baba na mtoto. Ndio maana tunaitwa wana. Rohoni au kambini, kwenye ulimwengu wa roho, baraka zinapokuwa rohoni ni kipindi kizuri ambacho Mungu na mwanadamu wanatengeneza uhusiano ambao una mfano kamili wa baba na mtoto. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko kunakotufanya sisi Mungu tumuite baba. Kwenye mwili sisi sio baba, kwenye mwili sisi tuna baba zetu na mama zetu. Lakini ulimwengu wa roho ndio unatufanya sisi tumuite Mungu Baba. Yohana anasema sisi ni wana na haijajulikana kama ilivyo. Yaani watu hawajaelewa vizuri, lakini sisi ni wana. Hata Roho wa Mungu, asubuhi tulijifunza hapa, nilisikia mtumishi wa Mungu anafundisha. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia na pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa nani? Sio mwili, roho. Sasa sikiliza. Kama basi ni hivyo, ni lazima ujue kuimarisha uhusiano wako na kuutunza uhusiano wako na Mungu kama baba na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za utajiri zinapatikana kwake. Nguvu za kufanikiwa zinapatikana kwake. Musa alipokuwa anaandika Torati, ile Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 10, alisema hivi: utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba nzuri, fedha yako itakapoongezeka, kondoo wako, ni Kumbukumbu sura ya 8 kuanzia mstari wa 10 utaona. Anasema kila kitu chako itakapoongezeka na dhahabu zako na kila kitu, hapo usiinuke moyo wako ukamsahau Bwana, ukasema nguvu zangu ndizo zilizonipatia hivi vitu. Anasema hivi, mkumbuke Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanyie agano lake kuwa imara kati ya wewe na yeye, agano ambalo alimwahidi Ibrahimu baba yako. Usimsahau Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona ulimwengu wa roho ndio unaotuunganisha na Mungu kuwa baba. Sasa unapokwenda kutaka kufanikiwa, imarisha uhusiano wako na baba. Watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini hawataki kutengeneza uhusiano wao uwe vizuri na Mungu. Hilo ni kosa. Unataka kufanikiwa, maisha yako unataka yabadilike, lakini kukaa vizuri na Mungu kama baba na kumheshimu hutaki. Una njia zako nyingi za ajabu. Nataka niseme hivi, hutafika mbali.
Luka sura ya 15 kuna habari moja. Sura ya 15 ina habari moja ya mwana mpotevu, nitaizungumza tu. Wewe andika mstari kuanzia wa 11. Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu unafanana na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akasema, baba, nigawie haki yangu, urithi wangu nao niangukia. Biblia inasema baba hakukataa, akawagawia. Lakini sikiliza nikwambie, yule kijana mdogo alipokuwa amepata ule haki yake ya urithi wake, amegawiwa, hakutaka tena kukaa na baba yake tena, akaamua kuondoka. Biblia inasema alipokwenda huko alikokwenda ugenini, akazitumia mali zake kwa mambo ya mabaya machafu, akamaliza, akawa muhitaji, akakosa chakula, akapelekwa shambani kulisha nguruwe. Na yule bwana hakuwa anampelekea chakula, anapeleka tu chakula cha nguruwe. Nguruwe wana thamani kuliko huyu. Biblia inasema akawa anatamani angalau kula maganda yale ya karoti zile na biringanya na nini zilizokuwa zinaletwa pale. Na Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka. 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 Hebu tuangalie mstari wa 23 na 24, afu tumshukuru Mungu. Mstari wa 23. Alipokwenda kwa baba yake, Biblia inasema baba yake alipomwona kwa mbali akasema hivi, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Sikia, asema kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Sikiliza vizuri, huyu mtu alikosea, huyu kijana alikosea, na ndiyo kanisa linakosea. Tunataka kufanikiwa, tunataka kuwa na maisha mazuri, lakini hatuko tayari kutunza uhusiano wetu na Mungu kama baba. Unatamani, unaomba, kufunga na kuomba. Msingi wa maombi yako sio kumpenda Mungu. Msingi wa maombi yako ni kupenda vitu unavyovitaka kwa Mungu. Haumtaki Mungu, unataka vitu vya Mungu. Hilo ni kosa. Biblia inasema huyu kijana kweli alipewa, aling'ang'ana, baba akampa. Lakini Biblia inasema alipopewa tu akavunja uhusiano wake na baba yake. Alipokwenda vitu vikaisha. Watu wengi wanaanza vizuri kwa maombi ya nguvu na kumtafuta Mungu, wakipata hawako tayari tena kuwa karibu na Mungu, hawako tayari kufanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hawako tayari kumsikiliza Mungu. Mungu akiwaambia fanya hiki, hayuko tayari. Ah, unajua mimi, unajua mimi. Sikiliza nikwambie, hutafika mbali. Hapo ndipo penye ukuta unaozuia kanisa kupata upenyo, na huo ndio mlango umefanya tudhalilike katikati ya jamii, kwa sababu wale wenzetu wa upande ule wa pili wanaimarisha uhusiano wao na miungu yao. Ndio maana mambo yao yanakwenda, wanafanikiwa kwa miungu yao. Lakini shida inakuja kwa kanisa, uhusiano wake na Mungu ni mgumu, ni mbaya. Tunaishia kuwa na mambo madogo madogo, vitu vidogo vidogo, kufanya mambo ya kawaida kawaida. Hatukupaswa kufanya vitu vya kawaida kawaida. Tulipaswa tufanye vitu vinavyosisimua, watu wakisikia masikio ya washe, watu watafute kuja kuona. Lakini shida ni nini? Uhusiano. Biblia inasema huyu mtu akaondoka. Sasa Mungu ana mashaka. Ndio maana kwenye Kumbukumbu sura ya 8 anasema sina shida ya kukubariki, dhahabu kuongezeka, mifugo kuongezeka. Shida yangu ni hii, nitakapoviongeza utanitaka tena? Utakuwa karibu na mimi? Utanisikiliza? Utafanya vile ninavyotaka ufanye? Utatii maelekezo yangu? Shida iko hapo. Sasa unajua, akiona moyo wako bado hauwezi kukaa na yeye atakapokupa, atasema endelea kukaa kambini. Mungu awabariki. Hilo ndio neno la Bwana.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Katika mikono yako kuna nguvu ya kupokea na kutoa. Kuna nguvu ya kukusanya na kutawanya. Nguvu ya kutawanya ikiwa kubwa, vitu havitakaa kwenye mikono yako. Nguvu ya kukusanya ikiwa kubwa, vitu vinabaki. Vitu vinabaki. Mimi sijui una mkono gani. Hayo ni mambo ya ulimwengu wa roho nilizungumza. Nguvu yako ya kutawanya ikiwa kubwa, vitu havikai. Nguvu yako ya kukusanya ikiwa kubwa kuliko ya kutawanya, utatawanya kidogo, vitabaki vingi, kwa sababu utakusanya vingi. Wewe kwenye mikono yako kuna nguvu gani? Kuna nguvu gani? Kuna nguvu gani? Ninapo kwenda kuingia kwenye hatua ya pili ya kukufundisha baraka kuwa dhahiri mwilini, nataka utamke juu ya mikono yako, kwa sababu kwenye mikono yako ndiko kutapitia vitu vitokee mwilini. Lakini sikia, kama kuna nguvu ya kutawanya kubwa, havitakaa. Alafu utaanza kuona kama Mungu hajakupa. Jesus. Ndio maana Yesu anaondoka anasema, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa, mtaweka mikono yenu, mtaweka mikono yenu, mtaweka mikono yenu. Mungu anakutana na Musa, anasema una nini? Anasema una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Mkono jamani, mkono. Hawasema itupe chini fimbo, sema imekuwa nyoka. Iokote inakuwa fimbo. Weka mkono wako kifuani, anaanza kuona ukoma. Ondoa mkono wako, anaona ukoma. Rudisha mkono wako, anaona umetakasika. Mkono. Mkono. Takuja nizungumze sana ninapokuja kuzungumza juu ya baraka kuwa mwilini, lakini nataka useme kitu juu ya mikono yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako uliyoimwaga pale msalabani, ifunike mikono yangu na nguvu ya kukusanya, na nguvu ya kukusanya, na nguvu ya kukusanya, na nguvu ya kukusanya, katika jina la Yesu. Ewe mikono yangu, naiondoa nguvu ya kutawanya juu yako, naiondoa nguvu ya kutawanya itoke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nyamaza kimya, nataka kuomba na hiyo mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unajua kilichowekezwa na adui kwenye mikono ya huyu mtu, kama ni mharibifu, kama ni kutawanya, jicho lako limeona. Ndio maana ukaliweka neno hili moyoni mwangu niseme naye. Itazame mikono ya huyu mtu, ifunike kwa nguvu yako na moto, ifunike kwa damu yako uliyoimwaga kwenye viganja vyako. Karabo shaikarabas, katika jina la Yesu. Mikono ya mtu huyu imekuwa barabara, vitu havikai kwenye mikono yake, vinapita kama barabara. Utukufu wako ufunike mikono yake na moto upite kama umeme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kutawanya, achia mikono ya huyu mtu. Nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe. Roho ya uharibifu, achia mikono ya huyu mtu. Roho ya uharibifu, achia mikono ya huyu mtu katika jina la Yesu. Nasema na wewe, nasema na wewe. Nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka, nina mamlaka kuliko aliyekuweka kwenye hiyo mikono. Nina mamlaka kuliko aliyekupandikiza kwenye hiyo mikono. Hata kama ulipandikizwa kupitia pesa, hata kama ulipandikizwa kupitia nguo, achia. Hata kama ulipandikizwa kupitia mafuta, achia. Nafuta hizo nembo kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Utukufu wako Mungu pite kwenye mikono hii. Moto wako pite na kufagia hizo roho zilizoshikilia mikono yake. Karabo sheki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakwenda kwenye baraka na mafanikio.
Adui sikia, achia hiyo mikono. Umeiba vitu vingi, umepitisha vitu vingi kwenye mikono yake ukachukua. Achia! Kama mikono yako unasikia inakusumbua, kimbia mara moja huko mbele. Unasikia imekufa ganzi sasa hivi, chomoka mara moja. Nina dakika chache za kuomba na wewe hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Nina dakika chache, ukijifikiria ukajizuia zuia, namaliza mimi ndo namaliza hivi naondoka hapa. Riko rabashaka. Hakika uje kama unasikia mikono yako, unasikia baada ya kuanza kuomba haya mikono yako haiko sawa. Karabo sheke saitaraba. Hiyo mikono imekuwa barabara. Mikono imekuwa lango la uharibifu. Mikono imekuwa ya kutoa badala ya kupokea. Mikono imekuwa ya kupoteza badala ya kukusanya. Wiarabo shaikaraba sekes. Karaba kandorobo saikaraba. Na wewe ambaye uko kule nyuma, sio lazima uje huku. Sio kwamba wewe ndio uko salama zaidi. Nyosha mikono yako, mimi naomba. Usifikiri wewe binti yangu, njoo hapa, njoo hapa. Wewe hapo. Yes. Wewe unayeweka mkono kifuani, kimbia mara moja. Najua ulikuwa huna mpango wa kuja hapa. Mungu ameniambia uje hapa. Ndio. Hapa hamjaja kucheza, kuna nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida hapa. Jiachie nafsi yako ili ufunguliwe. Mimi sipendi kuyaona maisha yako yakiwa hivi. Ningependa nione mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Nina uchungu kwa ajili ya maisha yako. Sasa na wewe uwe na mchungu hivi hivi na mzigo hivi. Ukiona wanakutikiza mikono manake walikushika. Usifurahie hiyo kitu kabisa. Weka nia moyoni mwako kwamba leo ndio mwisho wa kushikilia mikono yangu. Usije kwa sababu mimi nimekuita hapa. Mimi maisha yangu ni ya kwangu na wewe ni ya kwako. Kwa hiyo uje kama wewe ambaye unaisikitikia nafsi yako. Israeli, wakina mama wa Israeli walimlilia Yesu. Yesu akasema, no, msinililie mimi, ililieni nyinyi na nafsi yenu, nyinyi na uzao wenu. Rabo korobo saikaraba sekei. Iko nguvu ya kuifungua mikono yako. Iko mahali hapo alipokuja madhabahuni. Kuna nguvu ya kuifungua mikono yako hapa. Ndira ba sekei. Riko raba saike. Shekere rabo saika. Adui sikia, naposema maneno haya, anza kuachia mikono ya huyu mtu. Hajaja bure hapa madhabahuni. Hajaja bure hapa madhabahuni. Karaba seke. Hajaja bure hapa madhabahuni. Anza kuachia araba seke. Anza kuachia, anza kuachia. Toka. Come on, toka. Fungua nafsi yako, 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 fungua nafsi yako. Karabo, pokea uponyaji wa mikono yako. Pokea. Karaba sekesh. Ribo shai karaba. Wanaachia hii mikono, ndio maana walishindwa kustahimili, wanatikisika. Ni dhaifu, hawana nguvu. Ukitaka waondoke wanaondoka. Ukijizuia wakae watakaa. Wao kwanza wanataka wakae, hawana shida. Wangetamani wakae kwa sababu wanaona mimi ndio matatizo, mimi ndio tatizo lao. Lakini wanaona wewe uko tayari, hauko, hauna nia ya wakuachie, watakaa na wewe. Ukisema mnaniachia wanaondoka. Rika raba sekei. Unajua wakishika mikono wanashika na akili. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia, ndio, achia. Achia haraka kwa jina la Yesu. Achia mikono yake na kata hizo kamba na minyororo, kata kamba za mauti mlizoweka, kivuli, uvuli wa mauti, karabakaseke, sanda mlizofunga mikono yake, naziteketeza kwa moto huu ulioko hapa, kwa moto huu nateketeza, kwa moto huu karabosheke, katika jina la Yesu nateketeza, karabaseke, nateketeza. Achia mikono yake na miguu yake, atakwenda, atakwenda, atakwenda. Pokea, ndio atakwenda. Raka sheke robo shai karaba, toka, achia karaba sai karabosh. Akianguka mwingine sogea mbele, mpishe huyu aliyeanguka, sogea mbele, mwache huyu. Ndio, ndio, ndio. Kuna watu wamefunguliwa, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Ndio, ndio, ndio. Toka mizimu, mizimu mliyoshikilia mikono yake, miungu mliokamata mikono yake, toka. Unaweza kukaa wewe ulioko kule nyuma, unaweza kukaa. Bugobola, njoo hapa, njoo hapa. Karabos seke shai karabos. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka kukuvusha hapo. Karabakoseke. Leta mikono yako hapa. Jesus, leta mikono yako hapa. Lete, una mamlaka kutoka ndani. Sukuma hiyo mamlaka. Lete mikono yako.
Lete mikono yako, lete mikono yako. Pokea. Jesus. Power. Sogeza watawanya hao wataumia. Karabo shekikirabo saika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikandarabasaka. Pokea. Ninaongeza moto, hiyo mikono hamtaka. Naongeza moto, naongeza moto kuliko wa kwanza. Naifungua hiyo mikono, niko serious. Naifungua hiyo mikono katika jina la Yesu. Achia, ndio, achia. Imekwisha. Imekwisha. Ulikosea sana kuja naye leo. Ulikosea kuja naye kwenye ibada hii huyo mtu. Ulikosea kuja naye. Haya, ondoka, mwachie. Ondoka, achia mikono yake. Ndio, mikono hiyo ina vidole 10. Nimefungua milango kila kidole. Mnapitia, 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 mnaondoka. Toka. Wengine mtapitia mdomoni, safari. Ndio. Pokea, ndio, pokea. Imekwisha, pokea. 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 Karabo shekesh. Karaba santorobo. Wewe ukisikia mikono yako imekaa vizuri, nenda kwenye kiti chako usiondoke. Wewe ambaye bado usiondoke hapa. Wewe binti njoo, wewe dada njoo hapa. Njoo hapa. Wanataka kukuondoa, nimeshawaona. Wewe ulitaka kumuondoa, wewe ulitaka kumuondoa hapa. Sikia na kuamuru ondoka sasa hivi, mwachie haraka, haraka, toka. Ka njoo. Njoo hapa. Mlitaka kwenda naye wapi? Unataka kwenda naye wapi? Huyu ameshika funguo za familia yake na nyumba yake. Mlitaka kumnyang'anya hizo funguo. Toka kwenye mikono yake, nazirudisha hizo funguo. Pokea. Jesus. Bupe, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Wanalalamika, wanakuachia leo, wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Haya, nendeni haraka, ondokeni, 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 ondoka, ondoka. Toka, nimewaharibia nini? Jesus. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Riko raba shekez. Pokea muujiza wako. Sogea hapa binti yangu. Hebu sogea hapa. Nyosha mikono yako kwangu. Hutafanya kazi kwa mikono yako nguvu wale watu wengine. Naondoa hiyo mauti, nateketeza sanda kwenye mikono yako. Funguka. Minyororo na idondoke chini. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riko raba shantaraba sai. Sogea hapa Filipo. Karabo shekes. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui, leo ni mwisho, ninakutenga na mikono yake na kipawa ulichoshikilia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu juu yako ambayo hakuna adui anaweza kushindana naye. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Dada, sogea hapa. Leta hiyo mikono hapa. Mikono ya kutajirika, mikono ya kufanikiwa. Ninakufungua leo, nakufungua. Funguka ndio. Na kata kamba zilizofunga mikono yako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Haya, safari, ondokeni. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu lete mikono yako hapa. Weka hapa kwangu, yote miwili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawanyang'anya hii mikono, hamtamfunga tena kuanzia leo. Kimbieni na nisiwaone tena. Kwa jina la Yesu. Mtapitia puani na mdomoni. Safari, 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 safari.
Kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Kimbia, sogea hapa mama, sogea, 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 sogea. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako, sogea binti, sogea hapa. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mama, leo nafungulia hiyo mikono, ulifungwa tangu ukiwa binti. Umeishi maisha ya shida, lakini wewe ni mfalme kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akufungue leo katika umri wa utu uzima, ukaione mibaraka ya Mungu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, sogeeni, sogeeni hapa, sogea hapa, sogea kwangu. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaibariki mikono ya huyu mtu, ifunike kwa damu yako na kuiosha, itakase. Nafunga yale malango ya kuzimu yalikuwa yanatumia mikono yake kama barabara ya kupitisha vitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mbaraka wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Wewe binti, hebu simama hapo. Nyosha mikono yako juu. Evelyn, njoo. Sogea huko. Unataka wakuachie? Unataka wakuachie? Ifungue nafsi yako. Wanakuachia sasa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile madhabahu naitoa baraka yake kwenye ile madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Agano la ile madhabahu nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, kimbia nisiwaone hapo. Funga kinywa, ondoka. Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu. Pendo, sogea huko. Sogea kwangu. Joka, mwana wa majoka, toka, achia. Jina la Yesu Kristo. Mwachie mkono. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea muujiza wako. Miungu ninamtenga na madhabahu zenu kwa damu ya Yesu Kristo. Na muondoa kwa ajili ya madhabahu zenu na kule makaburini. Chomoka, ondoka huko. Toka huko na kutoa. Na kutoa huko kwenye hilo shimo. Na kutoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kutoa, chomoka. Kimbia, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu nyosha mikono yako, sema amen. Amen.